Ndugu zangu washiriki wa mafunzo haya, naamini mafunzo haya yataleta impact kubwa katika wilaya yetu. Japokuwa nimeona askari hao ni kidogo na tatizo ni kubwa, lakini naamini kadri tutavyoendelea tutakuwa tunaongeza, na mafunzo haya naomba yafanyike mara kwa mara, kwa sababu kama nilivyosema awali, vijiji 64 kati ya 76, na askari hapa leo wanaopata mafunzo wako wangapi? 26. Unaona? Tunatarajia at least kila kijiji tupate hata askari wanne wale wa vijijini wale pale. Katika kila kijiji wawe askari 64. Kwa hata nyinyi haya mafunzo mnapata na nyinyi naona mtaendelea kuambukiza watu kwa taratibu. Sawa. Kwa hiyo imani yangu ni hiyo. Tunawashukuru sana, mafunzo yamekuja katika wakati mwafaka. Maanake sasa hivi tembo wanaenda operation kijiji kwa kijiji. Na mnajua mwaka wetu una shida ya mvua, kuna kaukame fulani. Kwa hiyo hata mazao kidogo yale yaliyoko shambani tuyanusuru.
Kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wa askari wa hifadhi ya wanyamapori katika pori la akiba la Selous wanaoshirikiana na askari wa vijiji katika kudhibiti wanyama waharibifu hasa hususan tembo. Tembo wamekuwa ni tatizo kwenye kanda ya kusini mashariki, hasa katika wilaya za Liwale na Nachingwea. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa kushirikiana na wahisani FZS kwa ajili ya kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa askari wetu kwa lengo la kudhibiti wanyama waharibifu hususan tembo katika wilaya za Liwale na Nachingwea. Kwa kifupi tu niseme kwamba natoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, ambao ndio custodian wa uhifadhi wa wanyamapori na lengo zima la kuhifadhi na kudhibiti wanyamapori hususan TAWA naamini tembo.
Sawa, pengine kwa idadi ya askari ambao mnawapa mafunzo leo, mnafikiri itakwenda kukidhi mahitaji katika wilaya za Nachingwea na Liwale?
Ni kweli leo tunatoa mafunzo kwa askari jumla wako 26 na tunategemea wataongeza nguvu kwenye vijiji ambavyo tatizo la tembo, hasa tuna kituo cha Ngumbu ambacho kiko wilaya ya Liwale, na lengo hasa ni kuongeza uwezo, kuwajengea uwezo na kuongeza nguvu ya kudhibiti wanyama tembo.
Yatalenga katika kujengea askari wanaoshiriki katika au wale ambao wanaitikia miito ya kwenda kushughulikia wanyama waharibifu hasa hasa tembo, na katika wilaya ya Liwale tembo wamekuwa wasumbufu sana. So tunajenga uwezo wa wale askari waweze kuwa salama, kwanza wao wenyewe wawe salama, pili wakaweze kuwalinda wananchi pamoja na mali zao yanapotokea matukio ya wanyama wakali kama tembo. Na kwa hivyo utaona mafunzo haya yataanza leo na yatakwenda kwa wiki moja, tutamaliza siku ya tarehe 20, na yamejumuisha askari kutoka vituo vitatu vya Selous. Liwale ni kituo kimojawapo, kuna kituo kingine kinaitwa Miguruwe katika wilaya ya Kilwa na kuna kituo kingine kinaitwa Kingupira katika wilaya ya Rufiji. Kwa hivyo wote watashiriki hapa, na katika hizi wilaya zote matatizo ya tembo yapo pia. Kwa hiyo sio tatizo la Liwale peke yake, ni tatizo la huu ukanda wote. Lakini pia tunashirikisha VGS au wale askari wa vijiji ambao wametoka nao katika kanda zote hizo tatu. Kwa hiyo kuna VGS ambao wametoka vijiji vya kule Rufiji, kuna VGS wengine wametoka vijiji vya Kilwa na wengine wametoka vijiji vya hapa katika wilaya ya Liwale. Bahati nzuri Frankfurt Zoological Society wamekuwepo Tanzania kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Na kwa huu ukanda wa Selous tuliingia mwaka 2014 na bado tupo mpaka leo na hatutarajii kuondoka siku za karibuni. Kwa hivyo huu ni ufadhili mmojawapo. Labda niseme pia ufadhili huu unapitia shirika la hifadhi la wanyamapori kule Marekani wanaita United States Fish and Wildlife. Wao wametusaidia fedha kwa ajili ya kujenga uwezo wa hichi kikosi. Na pamoja na msaada huu pia kutakuwa kuna gari litatolewa baada labda ya muda mfupi, labda mwezi mmoja baada ya mafunzo kumalizika, ili wakaweze kukabiliana zaidi na matatizo haya. Lakini tuna shughuli zingine nyingi ambazo tunasaidiana na Selous, hata shughuli za kutengeneza magari yao, shughuli za kujenga miundombinu mbalimbali kama maofisi na vituo vya mawasiliano, mifumo ya redio.
Naitwa Nasoro Mohamed Ndengwike, natokea kata ya Barikiwa, kijiji cha Barikiwa. Ni VGS na ni miongoni mwa VGS ambao wamebahatika kwa leo kuhudhuria mafunzo haya ya kukabiliana na wanyama waharibifu hususan mnyama tembo. Shauri serikali na hilo pia kwa sisi ambao tunapewa mafunzo tuweze kuwezeshwa ili kuwafikia wengine na wenyewe tuwafaidike na kile ambacho sisi tunapata hapo.
Mara nyingine izidishe au iweze kutoa tena nafasi ya mafunzo kama haya, kwa sababu muda kila siku mafunzo yatakapokuwa yanatoka na sisi elimu itakuwa inaongezeka.